Hello guys, ladies and gentlemen, boys and girls. Karibuni tena ndani ya Spoti, ndani ya RCM Podcast. Na leo hii ni kubwa, season imekuwa EPL season. Tumeona transfer news, tumeona Arsenal wameshinda kikombe after 22 years.
Jo.
Na leo niko na Jairus na pamoja na wanajitambulisha.
Bas, mimi ndio naitwa Aruput Jairus, the entertainer mwenyewe. Unaweza nipata pale RCM Radio mida ya saa 4, Vibes Mtaani.
Wajamaa kama kawa kama damu, najua ni nani, si ni boy mwenyewe. Acha leo tuchambue, tuko section ya mpira leo.
Na sijui Aruput leo kumpa memo ba, amepiga jezi ya Chelsea.
Mi hata nashangaa, lakini alikuwa mjanja. Unajua hiyo jezi ya Chelsea sometimes ukakaa paketi ya Omo hivi.
Hapana.
Nimeizoea.
Leo ameamua apige white.
Leo ameniconfuse na hizi marangi zake, lakini
Ni luku majamaa. Ligi imeisha, mbona tusing'ara pia na jezi isikule vumbi kwa box.
ni sawa tu, ni sawa. Unajua msimu ikianza na kuambia Mokoit, watu wa Chelsea wako wanawezekana kwa area code zenye nilikuwa natoka.
Hapo season ikianza.
Ikianza, lakini wanashinda shinda, wanasema sijui huyo kocha alikuwa anaitwa nani?
Aha, walikuwa wanashinda shinda games hapo.
Maresca.
Anaitwa Maresca, Enzo Maresca.
Maresca.
Maresca sasa hii ndio dawa yao sasa msee.
Unajua mi shida ya
Atuongee na wasee wa Man U.
Unajua shida ya Chelsea?
Yeah.
Chelsea ilikuwa ikisikia Man United want to sign Ebrahim Mokoit, wanakimbia wanamsign. Sijui Man United want to sign nani, wanakimbia wanamsign. So ukapata ile signing yao haikuwa strategic signing.
Walitumia tu pesa vibaya.
Lakini do you know like me according me siwezi blame by their signing. Ati hiyo kuchukua maplayer unasikia team tunachukua signing tunaweza sema ilikuwa poa. Actually kitu ilitucost ni yes tuliendea less unprofessional players.
Hata si they are good, but mi naweza sema they are young still, bado hawako experienced.
Yeah. Yeah, they're very young. Yeah.
Na mi nafikiria ilikuwa tu strategy ya timu kama Man U kuconfuse hao waende wachezaji wabovu.
Hakuna story ya strategy. Hakuna story. Actually hiyo ndio ilitukosa sana kutoka kutafuta ma player wa young afu tunaleta kwa ligi iko na more experience.
Yeah.
Alafu unapata tumesha full coaches wa 10 ina half season, tusha shuffle coach karibu watatu. So strategy inakuja different, kila coach anataka game yake.
But pia nikuulize wewe kama fan wa Chelsea, like unadhani ile kuchange ile the board ama the leadership, the ownership of Chelsea, si unakumbuka huyo Roman Abramovich?
Yeah. Yeah.
Alikuwa na successful season kwa Chelsea tangu ilikuwa since 2005.
Yeah.
Ukiangalia Chelsea wamekuwa, unajua Chelsea wajaisha kosa kushinda kikombe almost every season.
Hakuna season imeisha bila cup.
Kwa ile European final Chelsea ndo wamekuwa timu ambao wanafika na every final wamekuwa wakishinda something.
Ndio ya kwanza.
Hadi Chelsea last season tu wamekuwa the world champions.
Sijui FIFA World Champions.
Wewe mkae, tumebeba yote, tumebeba cup zote.
Na unajua kuna venye pia wametuharibia starehe na raha kiasi. Juu unajua pia tuli expect hiyo competition ikikua inafanya boli inakuwa tamu kiasi. Lakini hao kuzembea na kudrop hivyo haijaleta raha.
Actually vile Mokoit tunasema ni ukweli. Changing of management leadership imetukosa sana kama Chelsea.
The leadership. Yeah.
Unapata management inataka pia kuwa na timu yake, which itaki kupatia the coach an opportunity pia coach apange mambo yake.
Yeah.
Si unapata coach akipanga mambo yake, management na kama mambo yake inakuwa zina collide. Actually most coaches wenye wametuacha this season umeona wanasema ni management. Hiyo ilikuwa from the good coach Maresca ametuacha recently, hatukuwa tuna expect ataenda, akisema management is the problem.
Alafu kitu inafanya nashangaa, Chelsea inapiga Maresca kalamu na Maresca ndio huyo anakuwa successor wa Pep Guardiola. Si una kumaanisha ni high profile football coach.
Yeah. Maresca alikuwa fiti by the way.
Na ni kocha ako na uzoefu, unaona pia alikuwa assistant wa Pep Guardiola kwa muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Na ni kama wale owners wa Man City walikaa wakaanalyze wakaona huyu anaelewa game yetu. Na ni kama ukiwa chini ya Pep mambo yako haisumbui. That's why unaona pia Arteta alisoma soma vizuri. Sasa sherehe imepigwa hata huku nje ya KFC nini dunia mzima.
Ebu before to switch before to switch topic, acha our viewers pale Facebook na pia pale YouTube kwa comment section mtuambie tu mnadhani shida ya Chelsea ilikuwa gani last season.
Yeah.
Chelsea ni timu kubwa, unashangaa next season watacheza any European competition, watacheza kama Man U season. Unajua Man U imecheza only 40 matches.
Yeah.
So watuambie pale kwa comment section unadhani shida ya Chelsea imekuwa gani? Alafu hapo mmesikia mkiguzia kuhusu Pep. Mnadhani Ile competition ama ile, unajua Pep alikuja akadominate England since Alex Ferguson retirement.
Sana kwa muda mrefu.
Almost 10 years, eh?
Yeah, so mnadhani aje kuhusiana na hiyo retirement ya not retirement, ya kuigura club ya
Mi naona Pep
Exit, exit, exit.
Man City?
I think personally nafikiria it was the best decision of his coaching career, sababu moving forward he was bound to be disappointed. Kuna vijana wamejitokeza, nimeona Lampard amekuja na Coventry, na si mwepesi.
Ama ni ile wanasema
Naona Carrick pia hapo abatishi. Naona mambo sasa yeye kugura England at this time when he was at his peak ilikuwa sasa, unajua mtu hawezi sema ati oh, sijui alimaliza number 2. So he did his best, na amefanya Man City ikajulikana. By the way, most fans wanajulikana wa Man City ni wale mafans ambao wamekuja sana baada ya Pep kuwa coach.
Yani in one decade, like almost 10 years,
Yeah.
Yeah.
Pep amedominate England EPL yote.
Sana.
Hadi amekuwa coach wa kwanza kushindia Man City Champions League.
Yeah.
Yes. In fact that was their prayer na dream na kila kitu walikuwa wanatamani tu siku moja Man City ibebe hii kikombe, and he did it.
Ama ni ile wanasema ati the best dancer knows when to leave the stage.
Alifanya. The stage bas.
Pep anajua amefanya hivyo, amefanya hivyo.
Huko umesema tena hizi vitu unajuanga.
Hii ni ligi ya tatu anafanya hivyo, eh. Hii ligi ya tatu anafanya hivyo. Umemwona ametoka Germany before kuja England, ametoka amebeba cup zake vizuri.
Germany.
Amekuja England amedominate. Ni kama anataka kucarry them all.
Na nilikuwa naangalia hiyo statistics, Ferguson in 26 years, unajua he was the most successful British manager.
Yeah.
In 26 years alishinda 13 league titles.
Scottish, yeah.
Yeah.
Pep in only 12 years ameshinda, in 14 years ameshinda 12 league titles.
12 years. Yeah.
Pep Guardiola ni mkali. Na sijui yeye anaenda wapi, but next stop yenye anaenda najua bado changes zitakuwa huko pia itakuwa kali.
Haja decide bado.
Kuna rumors from international medias huenda akakuwa the head coach wa Italy national team.
Yeah.
Unajua Italy imekuwa ikistruggle. Italy walikuwa world champions in 2006,
Yeah.
Yeah.
but ukiangalia since 2014 hawaja qualify for World Cup.
Tangu
Hata the same yuko kwa World Cup.
imesumbua bana.
Imagine goalkeeper mzuri kama Donnarumma hayuko kwa World Cup.
Hakuna. Atakuwa tu kama mimi hapa.
Zile shots za Tonali, kijana wa Newcastle, tunamkosa hii World Cup walai.
Yeah. Imagine. Na pia hapo Man City tuliona Bernardo Silva au wachezaji wa zamani zamani wakiweza ku John Stones ya wana exit.
Wana the exist, yeah.
Unajua ile time yao imeisha, like unajua kwa football ukifika around 30s unakuwa considered like wanasema mzee.
Ndio wanataka kusonga sasa yani.
Umri inakataa. Umri inakataa.
Alafu pia kocha mpya kuja, kuna ile change of system.
Ukweli kabisa.
I think hata so many clubs I think zibrought in new coach. I think next season tutaanza new league. Ni kama sasa ndo the league will be born tena again. Because kila team itakuwa inakuja na coach wao mpya. Kila mtu anakuja na play style different. Yeah, so I think tutaona makoch wengi next season.
Na apart from nini Chelsea kuwa na ile masaibu, ukiangalia Liverpool the previous season, last season but one,
Yeah.
Yeah.
walikuwa EPL champions, but last season
Yeah.
Na walikuwa wanabonda watu si ati kidogo. Walikuwa wanahakikisha umeluzi ya kutosha.
Lakini Liverpool, ukiangalia Liverpool, kitu imewacost wakianza season walikuja wakaanza vizuri, alafu injuries kaingia.
Injuries.
Like almost 11 of their players walikuwa na injury, top players.
Shida si Arne Slot. Unajua Arne Slot alitokea Netherlands. Yani in your first season in EPL una disrespect EPL, unashinda league.
And I think alafu pia nilikuwa nafikiria, unaona ile transition, ile squad alipata akaanza nayo msimu hiyo first time ya Liverpool ya kina Salah au kina Fabinho kina nani.
Angeitumia hiyo.
Hiyo squad ni ile squad ambayo ilikuwa kali na ni winning.
Ilikuwa winning team, yeah.
Sasa baada ile momentum, ni momentum bado ilikuwa ina run.
Yeah.
Sasa venye mwenyewe alianza kusign, na by the way alisign.
Alisign.
Alisign kusign.
Wrong signing.
Naona mtu kama Alexander Isak, British record hiyo signing ya.
Yeah. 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 Na
Amefunga less than 5 EPL goals.
Hata hajaonekana kwa ligi.
amekuwa sijui mgonjwa, sijui kina nani, kina Florian Wirtz,
Amekuja kwa na game za mwisho.
Florian Wirtz, the best midfielder in the world.
wachezaji ni wakali. Karibu he was just given the money he needed, akasign wachezaji alihitaji. What has happened? Sisi pia bado tunashangaa.
Na unajua nini imekuwa remorseful. Ingekuwa kama Spain, mtu kama Arne Slot haezi angechelewa, angekuwa amefutwa kazi.
Yeah.
Yeah.
Hata mimi ningekuwa na club yangu, ningekuwa ameenda.
Wamempea time, like unajua pia maplayer wenye wako wanampatia that effort. Ukiangalia the Salah we knew is not the Salah tumekuwa na yeye hii season totally. Salah amekuwa like every game amekuwa off.
Yeah.
Hapana, mi nafikiria yeye alianza beef mapema.
By then alianza beef na Salah.
Mapema.
Akaanza kumuweka bench, ni kama alikuwa anajaribu kumuonyesha nishabeba ligi bana, mimi naweza change hii team.
Yeah.
Na aliguza ni kama the wrong button. Unajua kuna kwa na wachezaji wenye wako na influence.
Yeah. Na wako na influence kwa team.
Hata anaweza influence wenzake wacheze hata vibaya.
But pia vile umesema Victor, nadhani pia ile kufanya ile kuuza wachezaji.
Yeah.
Ukiangalia mchezaji kama Luis Diaz, unajua sasa ni the best player pale ni
Yeah.
Ah, kijana hatari.
Bayern Munich. Unauzaje Luis Diaz?
Ukiangalia hata ni kama tulikuwa tunajua yeye ndo alikuwa anacheza EPL.
Imagine.
Bayern amedominate sana.
By the way, yeah.
Most Champions League tumemuona, most games. Amefanya watu mbaya. Ilikuwa the game against PSG. Luis Diaz alikuwa on control mid. Like he was taking over the mid.
And apart from nimeuliza kama unadhani Pep Guardiola ile kutoka England itasaidia ile Man U, kina Arsenal, kina Chelsea wa rise again, ama mnaonaje?
Yeah.
Mimi nafikiria competition inazidi kuwa tu stiff. All teams are prepared for any eventuality. Najua zile timu ambazo zilikuwa na udhaifu hapa na pale kwa hii transfer season ya summer, kila timu itakuwa inajaribu kuzibaziba hayo mashimo, alafu competition ni ile ile.
Yeah.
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 Hata kocha ule mwenye ako Man City ni Enzo Maresca.
Enzo Maresca.
Huyu si ndio amekuwa coach wa Club World Cup ama?
Yeah.
Na by the way, tukirudi hapo kwa Chelsea, unajua wamepata the winner. Is a season winner huyu.
Xabi Alonso mwenyewe. Sasa hapo no.
Na Xabi Alonso ako na record, msa alitoa Leverkusen number 18 akakuja akabeba Bundesliga.
Hata akiwa pale Liverpool alikuwa mchezaji mzuri.
Hii ndio tunaambianga ni wa season.
Lakini saa zingine kuwa mnoma kwa uwanja haimaanishi wewe ni mnoma coach.
Ni mnoma, ni ile tu ni siasa ya Madrid.
Ni mnoma.
Yeye ni mnoma, eh.
Alipoteza game ngapi alafu anafutwa kazi?
Ni kama ati alishindana na wachezaji.
Ni siasa, I think management kwa siasa mingi.
Unajua Real Madrid, nasikia pale Real Madrid wachezaji wako na usemi
Wako na usemi hata
Yeah.
kuliko the coach.
kushinda coach.
Like so unaonanga like some games unapata mtu kama Vinicius or Mbappe atasimama na the coach anataka kuwasaidia the coach kutoka kwa uwanja. Inakuwa like, so who is the coach actually?
Kuna ile time ya Copa del Rey yenye Barcelona iliwapiga.
Yeah.
Yeah.
Si kuna ile mnaitwa coach anawaita anawaambia come clap for opponent pale.
The opponent, yeah.
Vinicius aliita wale wachezaji watoke kwa seat.
Akwambia waende.
Ilikuwa mbaya sana.
Na ukiangalia timu kama Man U hii season, kuna watu mashabiki wa Man U wanasema ati Man U if kama Carrick angechukua hiyo season mapema kidogo, yani Amorim angepigwa kalamu mapema kidogo, Arsenal wangepata tabu.
Yeah.
Ah, sioni.
Na nasema unajua
Producer hapa anafinya macho.
Ah, sioni.
sasa pale ni hypothetical.
Yeah.
Yani una assume, una presume kuwa ingekuwa hivi ingekuwa, na huenda bado wangemtoa ule Amorim mapema, bado tungekuwa worse.
Hapana.
Maybe huwezi jua.
Ukiangalia rekodi ya nani since akuwe interim manager, nani amepoteza game tatu peke yake akiwa coach wa Man U?
Yeah, ni sawa, but we can't enda na hizo if. Tunasema tu yeye alikuja. Amorim kufutwa ni kazi yake ilisababisha.
Yes, but ukiangalia
Matokeo yake yalikuwa duni. Zile games ambazo Man U ingepata 3 points alikuwa na draw most of them.
ina draw.
Na zile games zenye yani mlikuwa sure ni kama win, Man U na lose. So yeye alifutwa kwa sababu alishindwa kumanage hiyo team. Na mimi sisemi ati kwa sababu angeenda mapema Man U ingekuwa mahali pengine.
Mimi angeenda mapema Man U. Angalia Man U. Carrick hajabuy wachezaji wengine, ni wale wenye Amorim alikuwa nao, ni vile tu alikuwa tu rigid na ile system yake, sijui 3 what what.
But do you know Manchester si ati okay, tunaweza sema wamedominate jezo, game imekuwa poa, but pia wamepewa time ya kurest. Wako like unapata Manchester iko na game moja per season. Imagine ingekuwa inacheza like vile teams zingine zinacheza like weekend, midweek, weekend.
Tungepata injuries nini nini hivyo.
Man U inge struggle pia. Sasa hata me I don't think ati the coach was the ndo alikuwa wako blame so much.
Yeah.
Pia Carrick I think angekuja tu ange struggle. Angepata hizo game mingi Champions League ni nini ange struggle.
Yes, but apart from hiyo ukiangalia, hebu angalia Man U like ile attack.
Yeah.
Yes.
Man U imekuwa ile Man U tunajua fast transition, attacking
Yeah.
Haraka haraka.
football, ile counter attack. Next season unaona aje Man U inaweza maliza namba ngapi?
Man U kama mimi shabiki, ligi ni yetu msee.
Champions of England.
Niseme nini?
Kama watu walibeba after 22 years, why not after 14 years?
Yes, everything is possible under the sun.
Usikie. Mimi kama mwana Chelsea nawaambia pia si tulianza hivyo. Tulijua ile season yetu, lakini bali tuko sahi hata tuko tuamini si wenyewe.
But yenye mimi najua Chelsea.
But what we just need to do kama Man U, just gonna strengthen the midfield kidogo hapa tu, hiyo shimo ya Casemiro, tutafute mtu mzuri kama Bruno Guimaraes ama nani ama Henderson ama
Kuna mchezaji mmoja tayari anatokea Atalanta, anajulikana kama wame reach agreement.
yani kama walishakubaliana. Yes, sasa hapo tu katikati kidogo mambo yetu haisumbui.
Anaitwa Ederson.
Hata goalkeeper bado unaona anarudi msee.
Lakini mahitaji another first 11 juu hizo game naenda kucheza.
Man U na wachezaji wengi.
Yeah.
Lakini unaona nilikuwa nasema Chelsea, Chelsea ni timu yenye ikikuwa focused.
Yeah.
Chelsea ni timu kali, hakuna unbeatable.
Ni season nakwambia, wait, ni season.
But sasa yenye inanishangaza next season hawako kwa any European competition.
Sasa na vile Man U amerelax. Hii tunabeba sasa.
Sasa
Tabeba.
Tunabeba sisi.
pressure itakuwa kwa sisi.
Aha.
Yeah.
Kwa sababu Manchester United Is a big club and club ambayo iko na attention ya dunia. And that's why even unakubaliana na mimi mwenzangu Mokoeti kuwa the fun in the European Championship, Champions League haijakuwa vile juu Manchester United haikuwa.
Haijakuwa.
Unaona yale mahanjam tungekuwa
Enye mi najua, unaona next season Man City, Liverpool walikuwa na bahati ati coach ati alikuwa anajulikana kama ni Klopp anatoka, Slot anakuja anashinda ligi. Huwa happen hivyo. Man City wata struggle, so Man City unawatoa kwa ile title race. Hadi kumaliza top 3 Itakuwa ngumu.
Umesema itakuwa ngumu.
Liverpool bado wako na walisign mastar. Mtu pale mzuri nampenda tu ni Ekitike. Ekitike ni super striker.
Lakini unajua saidiwa hiyo mid yake.
Lakini bado Man City ni Man City tu, watasign bado, na coach mwenye akapo ni mwenye anajua game plan ya hiyo club na strategy zao, na hata akibadilisha mabadiliko yatakuwa tu
Maresca lazima change.
Ndo nakuambia, unajua change.
machache. That's why Ndo maana hii competition inaenda kuwa kali sana.
Change husumbua. But sasa mimi nime write off City, nime write off Liverpool, Chelsea.
Sahii
Unajua mnahitaji rebuild. Nani atakuja na Xabi Alonso atakuja na ile rebuild. Mnahitaji senior players. Mko na teenagers pale.
Lakini I think ni tunahitaji tu kama Chelsea tunahitaji
Super striker ule.
Like super striker tunaweza maintain Joao Pedro. Mimi Joao Pedro, huyo kijana ako sawa. Kitu imesumbua hii season ukiangalia sana ni center back hatuna.
Pedro ako sawa.
Hatuna center back, afu left wing hatukuwa na mtu. Tumekuwa tukishuffle Garnacho, unapata Garnacho anaingia, unapata Pedro Neto anapelekwa.
So mnasema Man U wakona.
Hapo kama ni kiboko hapo ndo tulipigwa. Man U hapo ndo ilipiga kiboko.
Lakini pia umezidi kutuuzia vitu bonoko sie.
Nani? Angalia Mount. Mount hii season imekuwa yake.
Mount kila siku anavunjika.
Unajua Mount ati vile Man U qualify for Champions League, salary yake whatever what inapanda hadi 250 hiyo euro pounds per week.
Si unaona that's kutukona achezi yeye mwenyewe hawasaidii.
Achezi.
Lakini unaona game ya Mount ako kuna effect.
Anataka kujoyride kwa kina Mbeumo.
Game ya mwisho Manchester imecheza, umeona ameanzishwa mid. Mount amedominate. Which akitoka injury ni injury tu inamsumbua, lakini sisi hatukuwapiga, hatukuwa con Manchester vile mmetukona hapo kwa Garnacho.
Na ndio maana tukienda kwa hii transfer window nafikiria Carrick watu kama Mount hawa, watu kama Luke Shaw, watu wa kuumia umia wauzwe tu, tutafute watu wako fresh.
Kwanza unajua anaitwa Erik ten Hag. Man U pia wale makocha walikuwa wanatukona. Erik ten Hag anakuja anasign Tyrell Malacia kama replacement ya Luke Shaw. Angalia Tyrell Malacia ameachiliwa as a free transfer.
Alivunjika miaka 2 na sasa ameenda bure hata amelipwa tu mshahara wake na akaenda hivyo.
Actually Ten Hag ndo alikataa. Ten Hag ndo alikataa kusaini na Cucurella, alikuwa na opportunity ya kusign player kama Cucurella akataa. Kuna huyu left back mwingine huyo wa Real Madrid. Ten Hag actually ndo alifanya transfer yake. So ikabaki Manchester imeumia kidogo.
Lakini pia kumekuwa na hizi ma changes za Sir Jim Ratcliffe, owner wa Manchester United. Na yeye pia ni kama walikuwa wamebadilisha, wamesema sahi mchezaji ambaye Manchester United inakuwa ina sign mchezaji ambaye ako na tajriba ya kucheza Premier League. Unajua pale nyuma ulikuwa unachukua tu unaona Tyrell Malacia amekimbia kule PEC Zwolle, hata hatujui huko kunaendaje, anakuja anakutana na wachezaji ma striker.
Acha before to change mitabendi, acha pale viewers wetu pale YouTube najulikana kama RCM Radio ama RCM Podcast watuambie unadhani next season timu gani itadominate kati ya Man City, Arsenal, Chelsea, Liverpool, nani atadominate? Na pia
Lakini wanajua pia ni mwani
Aya, tukimalizia hiyo timu yenye ilikuwa inapigwa na masaibu.
Wacha nikwambie Tottenham ni timu ambayo imebidi tuihitaji. Hiyo timu.
Tottenham.
And by the way, And by the way, Tottenham is the team to watch for the next season.
Hapo nilikuwa na move hapo.
Manake wamesign kocha mzuri, De Zerbi.
Ni mzuri.
Ni mzuri na najua yale makosa yalitokea hawatataka kurudia. Najua watampatia bajeti nzuri, ajenge kikosi chake kizuri.
Na before useme hivyo, unadhani shida ya Tottenham ilikuwa gani?
I don't know.
Hadi yani unajua Tottenham hadi last day, final day, Tottenham ilikuwa wakipigwa wanaenda relegation.
Hata mimi sielewi.
Actually mistake mia niliona ya Tottenham ni walikuwa na budget mzuri, maplayer uliona walisign wazuri.
Hadi wazuri kina Xavi Simons.
Lakini the mistake they did, EPL itakangi ukileta player EPL utakangi kuleta maplayer wengi from outside league.
From outside.
Una select kidogo, lakini hao unapata waliendea defense. So adaptation kama player kwanza kwa adapt league ya EPL ikakuwa ngumu.
Hata environment pengine ilisumbua.
So iliwashinda. Wakaanza kuadapt at the last minute of the league.
But mimi deep down sikuwa nataka Tottenham wakuwe relegated.
Yeah, hata mimi sikuwa nataka waende.
Mi nilitaka waende, mi nilikuwa nataka West Ham ibaki, lakini ai shuruacha tu warudi
Tunabaki aje na West Ham.
Unajua ukienda unaona team zinacheza pale EPL, ukiwa EPL ile TV rights, unajua hii TV ikibroadcast game yenu, nyinyi ndo mnapata ile benefits.
tu. Naam.
Like unasikia EPL team moja wakibroadcast game yao, team kama Tottenham iko na fan base kubwa Africa, hata worldwide, wanapata over 245 million euro pounds.
Kubwa kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
But ukienda relegation unapata quarter of that.
Haita sell, haita sell.
Hata ita sell juu nani atakuwatch? Wewe ushai watch timu ulikuwa unapenda timu enda relegation?
Ungepunguza London Derby, tulikuwa tumezoea London Derby ni game tano.
Kina Sunderland sijui nini hizo vitu zilienda relegation na ni kama ikakuwa tu hivyo.
Na ujue relegation kule Championship pale kutoka
We don't watch. Ni kukali
Kutoka ni ngumu.
kuingia ni rahisi. Unaona Leicester wako wapi? Wamedemotiwa tena.
Relegated tena.
Walienda wako League 2 na huenda wanaweza enda mpaka National League.
League,
Hawezi, hawezi.
Sasa kuna wa self proclaimed champions.
Yeah, Arsenal.
Not self proclaimed.
They are champions.
The Gunners.
Sahi hakuna kuguess.
They are the champions of England after 22 years.
Washakuwa. Wanasema mgalo muwe lakini haki yake umpe.
Ya, nilikuwa naangalia rekodi ya Arteta akiingia Chelsea, Arsenal pale 2019 alikuwa namba 8-8, akakuwa namba, I guess, 5, akakuwa namba 2 3 consecutive times.
Yeah. 2-2. Yeah.
Alafu sasa yeye akakuwa champion. Hapo ni huwezi sema ni luck for Arsenal.
Ni mtu ambaye ako na progress.
Progress.
Amebuild up your team, amejenga.
Yani alafu timu yake alijenga, walimpatia time.
Yeah.
Unajua ni kama hizi vilabu
By the way, alipewa 6 years
Yeah, amepewa time.
vilabu zingine zinapenda kupea
of,
Akibottle tu.
coach, wanaombea uko na idea.
yeah.
Na that's why ilikuwa inaumiza Amorim, alikuwa anafikiria Manchester United itampea hiyo nafasi.
But sasa no.
Pia afumble auze, anunue mpaka apate.
But unaosha results. Pia unaosha results. Yamuri hapana.
Unajua timu kama Man U na Chelsea, naweza sema Arsenal ilikuwa imezoea hiyo pain ya kutoshinda, unaona? But Man U na Chelsea ni timu kubwa, so hawaangalii long term.
Yeah.
Inataka ile immediate results.
Results. Yeah.
Na kocha ambaye alikuwa anapenda sana hiyo design alikuwa anaitwa Conte. Conte alikuwa anasema mimi mnipe budget mimi ni win
Conte.
Ni
bana. Mambo ya next year unajuaje kama nitakuwa nimekufa?
Yeah, sasa inawalewa ligi ya bebe ligi.
imagine sasa timu kama Man U unatuambia acha walikuwa wanasema ati hadi 2028 Amorim atashinda ligi. How?
Au na tuko na pesa bana, umeona revenue zimetolewa.
Hata mafans wenyewe wangekubali, wangevumilia hiyo. Lakini
Lakini Tottenham kwa mtazamo wangu tu naona ni Mungu alicome through na najua wanaenda kuji re-energize, ku re-strategize, kujipanga,
Yeah.
Yeah.
watakuja just back to the na naona bado Tottenham watakuwa top 10.
Unajua in 2026 wameshinda only 3 Premier League matches.
Yes. Yeah.
Only 3.
3. Inamaanisha wamepoteza, so wame lost fan base imerudi chini. Juu timu kubwa kama hiyo ya London inajulikana. Ni timu inafai kuwa inapigania top 5 huko juu, top 8 the Europe leagues, but they were cost this season so much.
Yeah. Yeah.
Na ujue Tottenham waliinvest, unaona walijenga hadi uwanja mpya, ile the Tottenham Stadium.
Yeah.
Yani Tottenham wako na everything good.
Hiyo uwanja bana kidogo tu hivi.
Icheze ile ligi ya chini.
Niliona memes pale hivyo kwa sana sana kwa X, walikuwa wanasema sasa ati the Championship club ikikuja next season kucheza pale Tottenham Stadium.
Timu kama Mathare inaingia White Hart Lane.
Bana. Sahii kuchukua timu kama gani? Hii Misanga FC kuja ipige Kasarani hapo.
Uchukue ikuje icheze Nyayo.
Ni ngumu.
Lakini hapo kwa Arsenal, unadhani Arteta alifanya nini different, Victor?
Yeah. Me, according to me, hii Arteta kitu yenye alibuild up hii season ni amekuwa na good start. Kama ujue umeangalia league, most league zake, most amefanya first leg zake, Arteta amecheza vizuri. Ame make sure ame win like every match in first leg.
Yeah.
So hata akianza kustruggle second leg, amekuwa kustruggle. One match ana struggle, ana draw, ana win, ana win. So actually amekuwa na strategy mzuri. Alafu kuna ile alianzisha set piece. Actually ligi ameanzisha na set piece.
Yani alikuwa na ile niche yao.
Wewe ukijua tu Arsenal imepewa kona ni bao.
Ni bao.
Tumehesabu. Actually amebring hiyo strategy ya set piece pia imewasaidia kama Arsenal tumeona results.
Alafu tena kuongezea zaidi, Arsenal unaona signing zao zilikuwa smart sana,
Hapo.
Yeah.
wakahakikisha kila position iko na backup ambayo ni strong
Back up.
Kama tatu hivi.
na timu yao ilijaa vizuri.
Ya, hata hiyo ndo mimi.
Just in case wakati walikuwa wanapata hata injury, hawezi feel kuna mabadiliko makubwa kwa hiyo timu ya
Yeah.
Na by the way, unajua ndo ilikuwa shida ya Arsenal kwa sababu ukiangalia nyuma ile the squad depth ilikuwa kidogo sana.
Arsenal, na nafikiri hiyo iliwapush sana.
Ilikuwa Saka akipotea, unaona hadi this time at least wakasign a natural center forward.
Hakuna mtu mwingine.
Yeah. And that's one of the big, kwa sababu wamecheza game nyingi.
Nyingi.
UEFA wameenda mpaka naona wanaenda hadi finali, wamecheza hizi game kama za FA, Carabao nini, ni games nyingi na bado injury pia zimekuwa pale nyingi. But hatujaona sana utofauti wa wachezaji wenye wako first team na second team na Team 3. Kwa sababu unakumbuka ule mtoto mdogo wa miaka 16.
Anaitwa, unajua bao yake alikuwa the youngest scorer in EPL na amekuwa pia the youngest scorer to lift the EPL trophy
Yeah.
Yeah. In history.
in history.
Ay.
But
Imagine ukiangalia Arsenal hata game yao wanapiga, unaona kuna ile teamwork.
Yes.
Si kama Man U unaona leo consistency yako. Arsenal wame maintain ile consistency the whole season.
yeah.
Alafu walikuwa wanajielewa kwa wanasema every game matters. Unajua sisi ni kama tulikuwa kuna mahali tu unaamua unapiga draw na Sunderland, but Arsenal ilikuwa inajua is a matter of life and death. Tukiacha tu tena Pep anatunyang'anya. Ikafika mahali hata unakaribia msimu ikaribia kuisha. Tena Man City ikaanza kuleta pressure. Wakaanza kusema hapana, hapa liwe liwalo.
Na ukiangalia kuna hizi timu ambazo zimekuwa, tutasema tutatumia jina demoted ama relegated.
Relegated, eh?
Ya kuna Wolverhampton, kuna West Ham na not Brighton, naijulikana kama hii timu imecheza na Arsenal second last.
Inaitwaje?
Ah, hii game ya mwisho Burnley.
Burnley. Yeah. Yeah, so hizo
Na umeisahau haraka.
Junior Arsenal amesahau Junior Arsenal.
Burnley. So ni Burnley, West Ham na Wolves.
Na huyo.
Wolves ukiangalia walianza season vibaya.
Yeah.
Wolves wakuwa lakini Man U ilikuwa Amorim alikuwa ni disappoint. Wolves haikuwa imeshinda game yoyote, ikapatana na Man U tuna draw.
Yoyote. Mani,
Na kila timu ilikuwa inajua huko naenda kuchukua point zangu nirudi.
By the way, yani ilikuwa kama mambo yenu tu imesumbua, mnapata at least 2 au 3.
Mbili. Na ulikuwa ndani Man U shida ni gani? Man U ikicheza na Arsenal, hata kama wako in poor form aje, ama wacheze na any top 6, unaona different Man U ikipatana na Wolves.
Timu kubwa, eh.
Ama sometimes pia kocha anaweza kuja na instructions zake, tactics zake ambazo zina complicate. So wachezaji wana boycott but hawasemi. So mkifika uwanjani, wewe unafanya tu venye umejisikia.
But we have always been struggling na hii timu ndogo bana.
Juu after all, juu after all wewe ndio uko kwa uwanja, kocha anaongea afu anabaki nje.
Ni timu ndogo, eh.
Sasa hawezi kujaza.
Sasa sijui ya Manchester ilikuwa ni mentality ama ndio wakiona timu kama Arsenal, Chelsea, hiyo siku inakuwa prime Barcelona kwa uwanja.
Juu wanajua ni kama ni
Eh?
But unajua hizi timu ndogo yenye hufanya huwa wanaweka high defense line, but wakipata chance wakitoka, alafu Man U hujisahau.
Counter, eh.
Unapata pale wamekuja hadi katikati, Maguire yuko bao.
Eh.
Nilikuwa naangalia game ilikuwa juu ya Wrexham na Arsenal. Nikaangalia hiyo game na hiyo timu inaitwa Wrexham ilikuwa inacheza msee, uwanja ilikuwa nzuri sana lakini Arsenal waliwin, ilikuwa Carabao FA.
Wrexham.
Waliwin lakini walikuwa wametoa jasho.
Ama angalia timu kama Southampton, si ilitoa Arsenal kwa FA na ni timu inacheza nini?
So according to Boilo, hizi teams zinaenda kama Wolves, unapata Wolves ilianza fiti ligi, ligi ianza kuisha, imekuwa mbaya.
Ina struggle. Imekuwa mbaya.
Lakini Wolves ni kama iko na mazoea.
Yeah.
Unajua pesa za kutoka Championship kuja Premier League is $276 million.
Kuenda na kurudi.
Hiyo ndio pesa mingi. Na hiyo pesa pengine wanaona wanasota, wanasema acha tu drop tu, tutabeba ya chini na turudi.
Sasa wakidrop na kuambia pale ni ngumu.
Lakini pia unajua pia si watu walizoea. Uliangalia timu kama Wolves na West Ham, the mistake walifanya hii season ni selling their main key players to big teams. Unapata Wolves imepeana key players wao wakaenda, West Ham ikapeana main players wao wakaenda.
Matheus Cunha.
So mnaanza ligi with kama Wolves ilikuwa inacheza na maplayer wadogo sana, which wamekuja kuadapt saa ligi ikienda kuisha, which wame struggle vibaya sana for the league.
Yeah.
I think hiyo ndio imewa cost.
I think sometimes ni finances at the end of the day.
Sure.
Kwa biashara za msee. Kila klabu ni biashara ya mtu. Sasa mtu anaona proposal imekuja hapo anasema Cunha wanatupiga hapa 75. Nini nini tuna wanaamua kurelease.
Unajua I was watching some documentary, niliona shida ya Leicester ilikuwa ndo wakuwe relegated tena hadi to championship.
Yeah.
Ilikuwa shida ya, unajua, the owner. Yule the owner alikufa.
Mwenye alipata ajali ya ndege.
Yeah.
So ni the son alikuwa na mara, unajua haiwezi kuwa the same. I guess ile motivation, the businesses nini.
Haiwezi, haiwezi.
Unasema kila biashara inajua mwenyewe. This is RCM podcast. Nasema thank you so much. Bado unaweza tufollow pale kwa RCM Facebook page yetu ya RCM Radio na YouTube yetu ni RCM Radio. Na hapa leo tunazungumza tu mambo ya kandanda hapa pale. Ligi imekuaje? Nimeona mashabiki wa Arsenal wamefurahi sana. Na tuko RCM. RCM pia kuna RCM College.
Yeah.
Ni shule tajika sana. Shule ambayo kama wewe uko pale nyumbani unafikiria wewe ni mzazi, mtoto wangu nampeleka wapi? Asome business courses kama za Sifa, vitu za CPA, mambo kama ATD. Hiyo mambo yote unapata pale RCM. Kama pia unapenda mambo ya hospitality, mapishi, ABCD, na kama pia angependa kuwa mwanahabari, mtangazaji, RCM Media. Unaiona hapa? Unaiona? Ni RCM College by the way. You can always join RCM College na Kutupata tunapatikana pale inaitwa Commonwealth House along Moi Avenue, kando tu ya Archives. Itakuwa tamu zaidi. Just get in touch. Acha turudi kwa mjadala. World Cup is around the corner, my friend.
Sure.
Ushachagua timu? Unasema mapema ndio useme ati nilijua tu.
Unajua nilikuwa nimepigwa, inaitwa kupigwa na huzuni.
Yeah.
EPL inaisha sasa, nitakuwa nafanya nini for the 3 months?
Nini?
Ah, kukumbuka hii ni World
Surprise ikakuja.
Hata tukiongea saa hii,
Cup.
Hii mwaka tupumziki.
jana Saudi Arabia ilishafika kule, imeanza maandalizi
Ya, unajua World Cup inaletanga ile fan base pamoja.
sana.
Kimoja kimoja.
Ya, na raundi inapigwa kule US, inapigwa kule hivyo
Canada.
Nchi tatu. It's the biggest World Cup tournament ever.
nchi.
Timu nyingi, nchi nyingi za kuhost.
Yeah.
Victor, unafikiria timu gani wewe?
Timu gani? Wewe uko nyuma ya timu gani? Nchi gani?
Lazima ukuwe na timu moja, lakini kuna kuwa na other favorites.
Yeah, of course.
Ah, mi hata nikwambie kitu ya kwanza, nilikuwa nataka kusupport Brazil, wakani disappoint vibaya sana. Hakuna vile watatoa kijana wangu kwa squad.
Wakuweka Joao Pedro.
But unajua Neymar, mi hapo pia nilifeel disappointed kwa sababu ya Pedro, but unajua Neymar ile influence inaweza saidia Brazil but wangetoa Pedro, kuna mtu mwingine tu angechujwa pale.
Unaona nani sasa?
Basi hata unaona Neymar mwenyewe anaongelea kicheza game yake ya mwisho alitoka nje juu ya injury. So mi sikuwa naona kama it's a good substitution at all. I think ni jina tu.
Ile nini?
I think ni
Neymar ni jina
Yeah.
maybe coach alikuwa anafikiria tu kuna kuwa na wale wachezaji wa experience, uzoefu na influence nini, sasa ilifaa tu wamweke, kwa sababu na pia Neymar ni tajiri, hawezi jua mambo yake behind the scenes.
na influence. Ah, lakini unajua ni wale wachezaji ukiwaangalia wakiwa kwa game, yani one moment inaitwa individual brilliance. Game inaweza change.
Ina change everything.
Anaweza make this.
Yeah, na mi niko nyuma ya any African team. Niko nyuma ya any African team yenye na advance, but in case African team zitolewe, of course.
Uko wapi?
Kama ningekuwa fan wa Man U, unajua Cristiano Ronaldo, hii raundi ni
Portugal.
Wewe ni team Portugal.
yake. Portugal.
Tulikuwa huko wote, lakini umeona hiyo score, umeona first 11 na first 11.
Oho.
Unajua timu kama France iko na first 11 mbili.
But France kidogo, labda niambie hata Argentina tena.
Argentina. Basi unajua ukiangalia hii World Cup, team zimechukua maplayer wengi wazuri, but pia tunaangalia depth, wale maplayer wazoefu.
Wazoefu.
Timu kama France imechagua wale maplayer washazoea kucheza hii ligi.
Sure. Na iko na wachezaji
First 11 yote na second 11 is the same thing.
hadi unaweza dhania ni Senegal. Wote ni black players.
Unajua sasa mimi niko nyuma ya timu Croatia, ijulikane mapema.
Uko na support nani sasa? Uko nani?
Auji Modric,
Modric huko?
Modric, Pulisic, Rakitic, ya huko ni teach.
Rakitic, na
Teach, teach, teach.
Lakini ni kama pia, but timu yangu kutoka Afrika ni timu Senegal na DRC. Hata kama Ebola inatutesa, wakicheza nitakuwa tu za
Ah.
Sasa unajua ukiangalia hivi DRC inaenda World Cup bila mafans.
bila mafans.
Mi tuseme imetokea ati Portugal imepatana maybe na team kama Senegal in final. Unajua for sure I'll be in dilemma. I love, mi napenda, unajua CR7 after hii World Cup, akishinda World Cup ana retire.
Asa, wacha nikwambie kitu, kama DRC kutane na Portugal.
Portugal.
Sasa Cristiano anapita Wan Bissaka, Masuaku, unamjua? Ni kubaya. Cedric Bakambu, yani akipata tu hivi.
Amtaki nchi ya kijana wenyu wa Manchester Amad Diallo, tumeona pia ameenda World Cup.
Ghana.
Ivory
Ivory Coast wako,
Eh?
Coast iko sawa, lakini by the way, I support all African teams except, by the way, sijai support team ya Waarabuni.
Ivory Coast. Awo.
Yani Africa, lakini ni kina Egypt ya
Ya,
Wamesema taki Morocco,
Nigeria.
kina Egypt hapana.
Egypt. Ah.
Africa namaanisha kuanzia huku West Africa, watu giza kama mimi.
So we ni wa Croatia, we ni wa
Ah, mi pia nilikuwa naenda na Portugal by the way. Tuko na Portugal wiki moja huko.
nice. Kumbe si wa team Messi.
Ah. Sijawahi kuwa mtu wa Messi.
Mimi tangu 2010, in fact 2008, nimekuwa team Spain.
Mi jana overrated.
Team Spain.
Na Spain ni timu ambayo naipenda tu chini ya maji all through.
Ah.
Najua tu bado hata najua Croatia ikitangulia kutoka tu, Spain yangu inaweza baki.
Na unajua Spain ni mbaya, iko na depth pia.
Iko na maplayer wengi.
Lakini ilishangaza, coach wa Spain ako na ile guts. Hakuna mchezaji hata mmoja wa Real Madrid ameitwa kwa squad ya Spain.
Aliyeko kwa timu.
Ni kama alikuwa anajaribu tu kudiscipline.
Lakini pia ukiangalia pia ni siasa manze, ni siasa.
Sikia wanashikana mashati kwa dressing room.
Unajua wachezaji ambao hawana nidhamu hawa, hapana.
Ukiangalia si sana.
Maybe one last word tukikanyaga kubwa kubwa until next episode tukutane hapa hapa.
Yeah, Victor.
Manze, thank you so much kwa wametune in. Hii ndo sport show, hii ndo inabamba kila siku. Toka tunakam. Hii sio ati ndo ya kwanza, all day all night. Nakumbuka ni good vibes and inshallah.
Nasema ni RCM Podcast, live kutoka hapa capital city yetu ya Nairobi.
Yeah.
Until next time, God bless you.
Halo halo. Kila wiki tune in, tutakuwa na episode at least 3 ama once per week.
Yeah.
Tune in, timu kubwa. Mi nimekuwa Ebrahim Mokoit. Bye bye.
Aruput Jairus the Entertainer.
Mi wako Top Boy Vicky.
Tukutane Vibes Mtaani pale kila siku ya wiki.